Teacher, tuko na wewe bana.
Ulikuwa unasema Putin amefanyaje?
Mimi nina wasiwasi kidogo kuhusu vita ambayo anapigana Bwana Putin, mtakatifu wa vita, Baba Paroko.
Wa nini? Mm.
Hivi anaweza akashinda kweli ile vita ambayo anapambana, kwa sababu tunaona kwamba Marekani tayari ameenda kumsupport Ukraine silaha zingine?
Sasa unapouliza anaweza akashinda vita, unataka vita ashinde mara ngapi?
Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Ukraine anasapotiwa na Uingereza, Marekani pamoja na mataifa mengine sijui mia na ngapi huko, yote yanamsupport Ukraine aendelee kupambana na Putin. Unaona? Na unaona kabisa watu ambao wanamsupport Putin ni wachache.
Na.
Wengi wanamuona kama ni gaidi wa dunia.
Mhm. Eh.
Sasa kwa picha hiyo anaweza akashinda vita kweli?
Mhm. Huyu Putin sasa.
Hata kama ni kujikaza kiume, kujikakamua, yani hivyo tusema kujikaza kisabuni.
Aha.
Anaweza akatoboa?
Kwanza nataka ujue kitu kimoja bwana Niko.
Yeah.
Putin nchini Ukraine hakwenda kupigana vita. Putin Ukraine alienda kufanya operation. Kuna tofauti kati ya vita na operation, sawa? Kwa Putin alienda kufanya operation. Sasa labda swali lingekuwa je, operation yake imefanikiwa? Na kama imefanikiwa ni kwa asilimia ngapi? Kwa sababu kwa sisi Warusi ukituambia Putin ameivamia nini Ukraine, tunaweza tukakunyonga mchana kweupe. Putin hajavamia. Umeona? Putin anaenda kufanya operation maalum kudili na nani? Kudili na manyang'au pale nchini Ukraine. Na kweli tumeona juzi hapa msemaji wa ikulu ya Marekani amesema kuwa inawezekana hiki kifurushi alichopewa Zelensky ndio kikawa cha mwisho, na amepewa hela nyingi, ni bilioni 61 USD. Kwa ni hela nyingi ambayo akiamua kumaintain vizuri akaienda vizuri, maana yake ana uwezo wa kupigana vita mpaka 2025, 2026 kule. Ni hela nyingi, lakini Ukraine ni nchi imejaa rushwa, haujawahi kuona. Kwa hiyo unaona, yani ndivyo hivyo. Sasa swali kwa swali wewe uliloniuliza, kwa sababu Putin operation aliyoenda kuifanya pale, hii ni mambo inaanzia nyuma sana kule, wakati umoja wa Kisovieti unaanguka. Wakati unaanguka ule umoja wa Kisovieti, mmojawapo ya matakwa waliokuwa wamekubaliana kati ya Ukraine na Urusi ni Ukraine isiwahi kujiunga NATO. Umeelewa? Kwa sababu NATO ni mwiba kwa Urusi. Na Urusi anaelewa kabisa kuwa NATO kama NATO wakijaribu kuivamia Urusi ndio itaisha nguvu kabisa kabisa, kwa sababu wale jamaa hawanaga dogo wale wa NATO wale. Nyinyi wenyewe mnakumbuka hapa kwa Gaddafi hapa wahuni wale wametulia mzalendo ndani ya Afrika. Walijua kabisa hata kuiunganisha Afrika iwe kitu kimoja, tuongee lugha moja, tuwe na sarafu moja, kwa sababu Gaddafi alikuwa anayaishi maono ya kina Kwame Nkrumah, maono ya kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Gaddafi alikuwa anaishi maono ya kina Thomas Isidore Noel Sankara. Gaddafi alikuwa anaishi maono ya kina Patrice Emery Lumumba, kuiunganisha Afrika iwe kitu kimoja, kwa sababu wanasema once you are divided then you are very weak. Umeona? Kwa Afrika hii hatuelewani kwa sababu tumegawanyika gawanyika hivi, yani hakuna mtu yani hatuna ule umoja kama wenzetu walivyo na umoja. Wewe umeona huyu Zelensky huyu, si ni yuko upande wao, lakini angalia nguvu walioenda nayo na force kumsaidia, kumback up mwenzao, kwa sababu wanajua huyu ni mwenzetu na kuna maslahi yao wanayo pale. Lakini Afrika mwenzako atakuwa anapigwa hapo, unaangalia. Kuna ndugu zetu wa Kongo hapa wanauawa, tuko tunaangalia. Somalia kule watu walikuwa wanapigana, tuko tunaangalia. Sijui hapa Niger hapa huyu Ibrahim Tchiani baada ya kumuondoa Mohamed Bazoum aliyekuwa kibaraka mtiifu wa Ufaransa. Hii ECOWAS ambayo mwenyekiti wake ni huyu Ebora, anaitwa Ebora, Bora, anaitwa Bola Tinubu.
Bora Tinubu.
Bora, mimi nimuitaga Ebora. Na mezeeka yani kila nini kikaa vikao hivi anangorota tu kwa sababu ya uzee.
Bado anang'ang'ania urais.
Bado anang'ang'ana na nini na urais. Huyu Bola Tinubu ndio mwenyekiti wa ECOWAS. Bola Tinubu analeta jeshi ili waende wakamvamie nani? Wakamvamie Niger. Yani wewe Mwafrika unataka uende ukapigane na Mwafrika mwenzio kwa sababu amemuondoa nyang'au, amemwambia wewe ondoka, nenda. Mimi hapa wacha nikae mwenyewe. Hii ndio Afrika. Sasa haya yote walikuwa wametugawa.
Umeelewa? Na kingine wakatuletea nini? Wakatuletea lugha. Lugha utaona hii Afrika Mashariki wanaongea Kiingereza. Ukienda sijui hiyo kusini mwa jangwa la Sahara kuna baadhi ya nchi wanaongea Kireno. Ukienda huku sio Afrika Magharibi unaona ni Kifaransa. Ukienda sio eneo lingine sio wanaongea lugha gani. Kwa hiyo mpaka hapo kwanza kwenye lugha hatuna lugha moja. Lakini angalia Marekani ni muunganiko wa majimbo 50 ambazo zilikuwa ni nchi zimeungana ikawa ni nchi moja, alafu lugha ni hii moja.
Moja.
Sawa? Okay. Hapa sisi tuna nchi huru 54. Nchi 54, we have more than 33 currencies ndani ya Afrika. Yaani tuna fedha zaidi ya 33. Alafu hazitambuani. Utaona ukanda huu anatumia shilingi. Ukanda ule sio anatumia sio nini, sio ukanda ule sio anatumia hela gani? Ukanda ule mwingine anatumia hela gani? Haya, chukua wewe fedha yako hapa, hii shilingi 10,000 ya Tanzania, nenda Senegal. Uende ukawaambie naomba unipe kitu, atakwambia hatuitambui hii fedha. Lakini toa dola. Yes, hii lete hapa tu. Kwa wamefanya nini? Wametugawa katika maeneo mengi. Ndio maana wakina Gaddafi, wakina Magufuli walikuwa wana maana sana katika kuliunganisha bara la Afrika. Ndio hii Gaddafi sasa alikuwa anataka tuwe na sarafu hii moja ambayo ni gold dinari. Huo mpango wakauzuia hawa manyang'au hawa wa NATO hawa.
Sasa hapo hapo kwenye huo mpango wa sarafu moja, tunaona kwamba kila nchi inatumia sarafu yake, inatumia shilingi si nini hivi, na kila fedha inakuwa ina thamani yake tofauti na fedha ya nchi nyingine.
Yes.
Umeona? Sasa kwenye ule mpango wa Gaddafi ambao walikuwa wanauweka, thamani ya ile fedha ingekuwa inalingana vipi kutokana na hii fedha ambayo tunatumia sasa hivi? Yani ingekuwa imepanda thamani zaidi au ingekuwa imeshuka au ingekuwa ni kiwango cha kawaida au ingekuwa ina ulinganifu gani na dola?
Ngoja nikwambie.
Yeah.
Kwanza unatakiwa uweze kujua dola hii ya Marekani wanaita king of currencies. Ndo mfalme wa sarafu duniani. Lakini sio kuwa ina thamani. Euro ina thamani kuliko dola, paundi ina thamani kuliko dola. Lakini pia ukienda upande wa hizi nchi za Kiarabu ni nchi gani sijui bwana huku ya Kiarabu, ile fedha yake ndio ina thamani kuliko fedha zote, lakini sio fedha maarufu. Nataka hapo nikuweke sawa hapo, sawa. Lakini dola ilianza kupata umaarufu wapi? Dola hii ilianza kupata umaarufu lini? Ni baada ya vita ya Yom Kippur, kama wahi kuisikia, 1973. Waarabu walienda kupigana na Israeli. Walipigana na Israeli, Marekani alimsaidia Israeli. Nchi za Kiarabu zikasema huyu ameshinda vita kwa sababu amesaidiwa na nani? Na Marekani. Kwa nchi za Kiarabu zikamuwekea Marekani vikwazo kwenye mafuta. Ngaza mafuta huku watu nini? Ndio ikabidi sasa Marekani kipindi kile ilikuwa nafikiri ni Richard Nixon au Gerald Ford, kitu kama hicho, rais wa Marekani wa kipindi kile. Ndio akatoka kule akaenda mpaka Saudi Arabia, wakaenda wakawekeana mikataba na Saudi Arabia. Na hii mikataba waliowekeana wakaanzisha kitu inaitwa petrodollar system. Yaani kwa maana kuwa Marekani atanunua kwa kutumia dola mafuta ya nani? Ya Saudi Arabia. Lakini sio Marekani tu, mtu yeyote duniani, ndio maana ya petrodollar system, maanake mfumo wa petrodollar. Mtu yeyote duniani, hata wewe uwe sio ni Malawi, uwe ni Zambia, ukitaka kununua mafuta kule upande wa Saudi Arabia, lazima ukatafute dola iliko. Alafu ile dola ukitafuta sasa ndio unaenda kununua nayo. Lazima uchenji hela yako, ichenji kwenye dola. Kwa hiyo uhitaji wa dola ukawa ni nini? Ni mkubwa duniani. Sasa na kila mtu aliyekuja pale kutaka kuichallenge hiyo petrodollar system walimchinja hadharani. Mtu wa kwanza alikuwa ni Saddam Hussein. Saddam Hussein alisema mafuta siwauzii wazungu, nitawauzia Waarabu wenzangu. Mnajua kilichomtokea. Wakamtuma ahera madukani. Haya, mtu wa pili. Sawa, asante bwana. Haya bwana.
Sawa sawa.
Sisi tunaendelea hapa.
Sisi tunaendelea bwana. Tafuta Sadamu.
Mtu wa pili alikuwa ni Gaddafi. Sasa nirudi kwenye swali lako. Hii fedha ya huku, hii gold dinari ingekuwa na thamani kuliko fedha zote duniani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ilikuwa inatengenezewa madini ya dhahabu.
Ha?
Ndio maana Gaddafi alikuwa amekusanya shehena ya dhahabu pale mpaka wanamuua. Alikuwa na zaidi ya tani 247 pale ndani. Lakini zilienda wapi? Wahuni walibeba. Ile kumuua tu hivyo wakachukua na dhahabu 47 za dhahabu.
Tani 200 ni malori mangapi hayo?
Ni ndio ujue sasa. Umeona?
Kwa hiyo manake alikuwa anamaanisha anachotaka kukifanya. Alafu hiyo fedha ilikuwa yani lazima watakaotoka kule nje waje waichange, waithaminishe. Ndio maana Gaddafi aliwaambia Wamarekani kuwa mnataka mafuta hapa kwangu na gesi okay. Sasa mimi sitaki michezo yenu kuniletea makaratasi mkidai eti ni fedha, wakati mmeyaprinti tu ni makaratasi mmeprinti, mnaandika $100. Mimi sitaki hiyo. Mnataka tufanye biashara, leteni dhahabu, mimi nitawapa mafuta. Wale jamaa wakakaa wakafikiria, wakaona huyu jamaa mbona anataka kutuzunguka huyu.
Kamtihani kagumu, kamzozo hapo.
Umeona?
Kamzozo.
Mbona anataka kutuzunguka? Sawa. Huyu sasa ndio ikabidi mipango ianze. Na unaambiwa Gaddafi hajakufa kipindi cha Obama. Alishaanza kuundiwa mbinu kule kipindi cha nini? George Bush. Obama yeye alikuta mpango huko mezani. Unaona, unatakiwa utimilize hii, utekeleze hii. Haya nitatekelezaje? Ndio wakaita wahuni huko waende waandamane hapo kama Waarabu Waarabu. Halafu wahuni wenyewe sasa Gaddafi anakuja anaambiwa, mzee, unajua waandamanaji wana silaha AK47. Ni waandamanaji? Hamna, hawa ni wahuni hao. Sasa Gaddafi alipochemka ni kwenda kuchukua jeshi kukabiliana na wale waandamanaji. Marekani kule akasema tunaenda kuwasaidia waandamanaji. Anaua waandamanaji kwa sababu ana haki ya kuandamana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa umenitoa huko, maana mimi nilikuwa niko wapi? Niko kule Urusi.
Kwa DJ.
Kwa DJ.
Kwa DJ maarufu. Maana Vladimir Putin na DJ Afro wale wanafanana.
Wanafanana.
Wala ni danga ma nani.
Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nipo kule nilikuwa nakuambia sasa mojawapo ya mikataba ni hawa NATO. Maana huku kote tumekuja kusema hawa wahuni walimutulia mzee wetu nani Gaddafi. Kwa hiyo niko hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo. Lakini pili, watu wanaoishi kule Donbas, wao ni watu wa Ukraine wanaongea Kirusi, ambao wao walikuwa wanauawa na serikali ya nini? Ya Ukraine. Kwa hiyo wakamuomba Putin awasaidie kuwatoa kwenye mikono ya hawa manyang'au. Alafu wao wakae upande. Ndio maana unaona vile vita vilipoenda yale majimbo Putin alipoyachukua yale majimbo yote manne. Ndio operation iliyokuwa. Putin angetaka kuipiga Ukraine hashindwi. Umeona, lakini nini yake sio kuipiga Ukraine. Ndio maana nakwambia ni kwa huruma zake Vladimir Putin kuwa Ukraine haiangamii. Vinginevyo angekuwa ni nyang'au kama walivyo wao. Wale jamaa usingeona hata majivu pale.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Ukraine Putin akifanikisha kuisambaratisha yani ule mnanili serikali ya Ukraine yote kwa ujumla, ile Ukraine nzima inakuwa ni chini yake, anaimiliki yeye.
Na sio lengo la Putin. Lengo la Putin ilikuwa ni kuyafanya yale majimbo manne ambayo ni Luhansk, Donetsk, jimbo gani tena lingine kule Donbas kule.
Donbas, ule ukanda wa Donbas.
Yes, ule ukanda wa Donbas ndio ilikuwa nini yake.
Crimea. Crimea ilikuwa iko Urusi tayari.
Ndio. Maana Crimea ndio alichukua 2014 pale alipoenda kuwavamia pale.
Ah, okay, 14.
Na yeye mwenyewe anajuta kwa nini hakumalizana nao kipindi kile.
Angechukua kila kitu ili apunguze usumbufu.
Akachukua kila kitu.
Ni wakati wa Mungu lakini ulikuwa sio ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Yule ni mpako wa mafuta wa Mungu.
Basi ni wakati wa Mungu.
Kabisa. Ndio maana nakwambia yule anapigana vita takatifu.
Yeah.
Lakini Netanyahu anapigana vita ya kigaidi.
Yeah.
Kwa sababu kwenye vita kuna sheria za vita. Kuwa watoto huruhusiwi kuua, miundombinu huruhusiwi kupiga.
Kuua
Sasa wewe hospitali unapiga.
hospitali.
Juzi hapa shule amevamia shule juzi, kaua watu sio 45. Tena ni wakimbizi wameenda kujihifadhi hapo shuleni, kapiga. Putin alikuwa afanye hivyo vitu. Na Putin akitaka kupiga nawaambia ondokeni.
Alikuwa anatoa kabisa matangazo
Alafu baadaye ile siku ya vita yenyewe king'ora kinapita njiani, jamani ondokeni hapa. Yeye anataka askari wapigane na askari wenzake.
askari wenzake.
Sasa watoto wamekukosea nini? Sasa ndio vile Netanyahu anaamini mtoto wa jambazi jambazi. Kesho atakuwa alafu ataanza uharamia.
Yes.
Ndio hicho anachokiamini.
Na ni lazima, kwa sababu wewe unaona baba yako ameuawa, wewe ukakaa kimya, si lazima na wewe utalipiza kisasi.
Yes. Utaiweka moyoni. Yes. Kwa hiyo hii operation Putin amefanikiwa kwa 100%. Lakini pia kitu kingine ameuonyesha ulimwengu kuwa si tulikuwa tunajuaga zile Babylon system huwa ni ngumu kuitikisa kama hii ya Wamarekani na hivyo, maana ile ni mifumo ya kibabeli. Lakini Putin ametuonyesha kuwa kumbe na yenyewe huwa inatikisika. Zamani tukiwa wadogo tunaambiwa Marekani ana chakula miaka 100. Tunaambiwa Marekani ana silaha za kupigana nini. Juzi tu Putin hapa kalianzisha, muda mfupi tu tunaambiwa Marekani maisha, raia wanalalamika.
Wanalalamika.
Maisha yamekuwa ni magumu. Yale mafuta ya miaka 100 yako wapi? Yeye hii iko wapi? Lakini hii kitu hii ni kurudisha upande wa pili.
Marekani anamsapoti sana Zelensky kwa sababu anataka umoja wa Ulaya uchumi wao uanguke. Ndio maana anamsapoti nani? Ujerumani alikuwa ni tishio kwa uzalishaji. Ndio maana Marekani sasa wale kakwambia yule kiparangoto hanaga akili yule, orofishozi yule. Kwa sababu Marekani kwenda kumwambia yule twende tukalipue lile bomba la gesi, wakati ile gesi ni gesi safi. Maana unajua yani Marekani sijui, lakini unaambiwa gesi ya Urusi ni gesi piwa.
Pure.
Ile safi kabisa ambayo ndio wanaitumia huko kwenye viwanda vyao na nini wanazalisha. Akamwambia twende tukalipue. Uzalishaji ukasimama. Kwa anayezalisha ni nani? Ni Marekani. Kwa mwisho wa siku bidhaa itabidi wamtegemee yeye.
Kwa hiyo mwalimu, unataka kuniambia basi tuseme tu ile euro, ile euro ni viparangoto wote wale. Kwa sababu wanajikaanga wenyewe.
Kabisa.
Kwa sababu mimi najiuliza kitu kimoja mwalimu.
Ehe.
Huyu nani Marekani?
Mm.
Vita apigani kwake.
Ehe. Ah ah.
Ndio maana naanza kukuamini kuna ule makala yako ile moja ulisema kwamba huyu jamaa yani hata ile September 11 walijitandika wenyewe.
Eh. Ndio.
Kwa sababu kwa mfumo wa ulinzi aliokuwa nao, hata tu ile mtu kujirejista uende Marekani ni kitu kigumu sana.
Ehe. Eh. Ehe.
Wamepigaje kiwepesi namna ile?
Ehe.
Kwa hiyo jamaa anakuja mle vya kwenu, mkimaliza yeye vya kwake viko salama, vya kwake havili.
Mhm. Eh. Viko salama huko.
Au jamaa mjanja.
Eh.
Kwa hiyo tuna viparangoto wengi Ulaya.
Unaona sasa? Ndio maana unaona hata hii nini yote hiyo Mashariki ya Kati ya kuna zaidi ya kambi za kijeshi za Marekani zaidi ya 33. Zinafanya nini pale?
Namna vita tuseme hamna vita.
Na hamna vita. Umeweka kambi za nini huku? Yani hata huku kwetu Afrika huku, hata Kenya hapa kuna kambi ya kijeshi ya Marekani pale.
Kenya, nasikia Kenya
Mm.
Kwa hiyo nyinyi kama ndio hivi mmekorofishana na Tanzania, lakini mnagusa maslahi ya Marekani, hawapigi yeye kule.
wao
Ah ah.
Nyinyi huku huku mtapigana. Umeona? Kwa ndio hicho sasa unaona. Kwa hiyo Marekani pale hata hapo Ulaya hapo anachokifanya ni kutaka uchumi wao uanguke. Alafu yeye sasa aendelee kuwa pale juu. Yani ndivyo hivyo, yani aendelee tu.
kwa wanawapiganisha wapigane, watumie hela zao ili kusudi uchumi ukishuka yeye aendelee kubaki.
Ndio. Yeye sasa ndio yuko pale. Kwa nini?
Sasa kwenye hiyo vita ya kiuchumi Urusi unamwona wapi?
Kwenye vita ya kiuchumi ameshinda.
Kwenye kupanda na kushuka kiuchumi
Kwenye hii vita wakati Urusi ameingia vitani ndio mahali uchumi wake umepanda vizuri sana.
kwa namna gani?
Na okay, kwa namna gani? Una maswali kijana? Mkuu, kijana wako.
Naona yuko vizuri.
Okay, nimeeleza hapa, sitaki kurudi pale nilipoeleza kuhusiana na Marekani alivyowekeana mkataba na Saudi Arabia, sawa, na bidhaa zote zinunuliwe kwa USD, sawa, kwa dola. Hata Urusi pia kulikuwa ni hivyo hivyo. Lakini unaambiwa kabla huyu mtakatifu hajaingia kwenye hii vita kwenda kupigana, alikaa na wataalamu wake, jamaa, nataka kukuza uchumi wa Urusi, tufanyeje? Unaambiwa mkakati ukawa vamia pale.
Mm.
Umeona? Ehe, tukivamia itakuwaje? Asema yule jamaa anaga akili yule.
Mm.
Ukivamia tu pale atakuwekea vikwazo kwenye mafuta, kuwa usiuze mafuta. Lakini kumbuka wakati huo 48% ya Ulaya yote inamtegemea Vladimir Putin kwa chakula pamoja na mafuta au gesi.
Okay.
Umeona? Kwa ndo maana unaona. Kwa wale wakasema okay, basi hamna shida. Hasaba sasa wewe anzisha. Akiweka vikwazo hamna, kwa sababu Marekani mwenyewe, wewe hawa watu ni wanafiki nyinyi. Marekani mwenyewe unaambiwa uranium ananunua Urusi. Na Urusi naye vichwa vya nyuklia ananunua kutoka Marekani.
Leo anabadilishana.
Mwalimu rudia tena polepole hapo.
Hii sio ya kusema haraka haraka.
Hebu mwalimu nenda polepole hapo. Naomba kama ulitumia sekunde 10 hebu tumia 30. Hebu rudia polepole hapo.
Huyu Marekani anafanya biashara na Urusi. Sio kuwa wameacha kufanya biashara mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi wanafanya
Uranium Marekani ananunua kutoka Urusi.
Urusi.
Dhahabu Marekani ananunua kutoka Urusi.
Ehe.
Umeona, na vitu vingine vingine. Lakini na yeye huyu Mrusi ananunua vichwa hivi kutokea kwa nani? Kwa yeye ndio anatengeneza, lakini vingine ananunua kutoka kwa nini? Kwa Marekani.
Kwa Marekani.
Kwa kwenye masuala, ndio maana vikwazo unapoambiwa tumemwekea vikwazo, wanaainisha kabisa tumemwekea vikwazo hapa.
Ehe.
Maana yake kwingine anaruhusiwa. Yaani wanakuwa hawajaweka vikwazo moja kwa moja kama Korea Kaskazini.
Kwa hiyo mwalimu, kweli nimekuelewa unaposema Putin ni DJ, tena ni DJ wa kimataifa, kwa sababu huyu Marekani anawachonganisha Ulaya hapa, wanateseka na giza, lakini yeye anapiga
Ndio. Yes.
Za kwake hapa.
business za kwake na mtakatifu wa vita, kwamba anajua siwezi kuishi bila mtakatifu wa vita.
Yes. Ndio, ndio.
Ah, kweli viparangoto ni wote Ulaya kwa kweli, hapo nimekuelewa.
Na ndio maana unakuta kuna mbunge mmoja wa bunge la Ulaya anatokea nini nchi fulani inaitwa Ireland nini si kisiwa fulani huku, alikuwa anaongea kabisa, anasema Marekani huyu tumwangalie vizuri, kwa sababu yeye alipowakataza, alipoweka vikwazo kwenye gesi, okay, hawa mbadala wa gesi wanapata wapi? Inabidi Marekani awauzie, na Marekani anawauzia bei mara 4 ya ile ya Putin, alafu gesi yake ni chafu, sio safi kama ya Urusi.
Ndio.
Lakini hayana akili, anaenda tu kama makondoo. Kuwa hivi huyu kweli ametukataza tusinunue gesi kwa nini kwa Urusi? Mbona yeye anatuuzia ya kwake tena bei iko mara 4? Ndio yule mbunge akawa anaongea kwenye bunge la nini? Bunge la Ulaya. Kuwa hapana, sisi ndio hatuna akili. Lakini huyu jamaa hapana, hii Marekani sisi hapana hatutaki kunini. Kwa ndio maana sasa huyu anavyoongea kuhusiana na uchumi, kwa baada ya pale sasa si Marekani akaweka vikwazo, na wao walijua kitu kimoja, hawakujua Putin amejiandaa vipi. Wakati wao wanapiga hatua moja, mwamba alishapiga hatua 100, alafu akarudi akakaa sambamba nao, alafu akarudi nyuma kidogo.
Anaanza tena.
Kwa wao wakajua wamemtangulia. Kumbe mwenzao wameshajua na safari, ukipita mahali kuna point utakurudi hapa.
Ameshajua mpaka mwisho ni wapi.
Basi baada ya pale wakasema tunakuwekea vikwazo kwenye mafuta. Oh, Na mfumo unaotumika wa malipo miamala, kufanya miamala duniani, ule mfumo unaitwa SWIFT. Na kule SWIFT walisizi dola bilioni 600 za Urusi kwenye huo mfumo, maana si walimuwekea vikwazo kwenye huo mfumo na wakamwekea vikwazo kwenye mafuta, wakijua sasa hizi tumesizi, alafu baada hapa tutaingia twende tukamvamie. Ndio maana utakumbuka kauli za Biden, alisema Putin hafai kusalia madarakani. Ile ilikuwa ni kauli ameitanguliza, maana walijua atakwama kwa vyovyote. Lakini ashukuriwe Mungu, hasa vita ni washirika. Wewe una mshirika wako China, una mshirika wako India, unataka nini tena kwa Mungu? Umeona? Sasa Mchina ndo pale naye alipigia hela pale. Ambaye Mchina yani alinunua ile gesi, akanunua mafuta, Muhindi na akanunua gesi, akanunua mafuta Putin. Sasa Putin alipopandia kiuchumi ni wapi? Wao walipomwekea vikwazo na akawaambia sawa, si tunafanya biashara na uranium wale wanaitaka, si ndio? Akasema sasa mafuta si uranium, anayekuja kununua kwangu akatafute hela yangu aje anunue na hela yangu, sitaki dola.
Wewe
Ndio hapo alipoanza kuikanga dola hapo.
Basi sasa mwalimu, mimi namuelewa sana huyu baba paroko mwingine, sio wa huko, lakini huyu baba paroko alikuwa anaitwa Trump. Basi Trump kwa jinsi alivyokuwa anavyoenda, alikuwa ni threat kwa uchumi wa Marekani yenyewe. Kwa akaona wampige chini basi.
Na Trump pia alikuwa ameujua huo mpango wa Putin. Ndio maana Trump wakati ile Putin anaanza tu kuvamia, Trump akajitokeza akasema Biden hana akili. Kwa sababu hii anaenda kuiangusha Marekani. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anaelewa vizuri kabisa mpango wa nini. Na yule ni hasimu wake na nini na Putin.
Ya, na Putin.
Ndio maana yeye anasema mimi mkinichagua nikiwa rais masaa 24 vita havipo.
Vita imeisha ya.
Imeisha. Maana nitamwambia Zelensky, nitaambia acha, nitampigia Putin nimwambie sasa hebu tumalize hii mambo. Wewe Zelensky unalialia nini hapa? Ah, mimi sijui anachukua nini yangu. Dogo tulia wewe. Putin unataka nini? Ah, mimi nataka tu atambue maeneo haya ni ya Urusi. Haya, mkataba huu hapa andika.
Imeisha.
Imeisha hiyo. Wewe Zelensky nenda kalale. Ndicho hicho anacho.
Basi yule jamaa angekuwa hatari, ndio maana wasingeweza kumkubali kwa sera zake, wasingeweza kumkubali.
Yes, kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo bwana, operation ile ya Vladimir Putin nchini Ukraine imefanikiwa kwa 100%. Ila sasa kazi yake, ndio maana yeye haendi kushambulia Ukraine. Kazi yake ameweka ulinzi kwenye yale majimbo yale. Sasa Zelensky ndio kielele. Mara unasikia amepiga uwanja wa ndege, mara ametuma drones sijui zimeenda Urusi huko Kremlin, mara amepiga huko Belgorod, mara sijui, yani anahangaika hangaika. Lakini unaambiwa hiyo buffer zone Urusi aliyoiweka kwenye hayo majimbo. Yani ni mpaka kama Korea Kaskazini, mpaka wao unakuta ni kilomita 4. Umo ndani umo jichanganye uone.
Pita hapo kwenye hizo kilomita 4 uone mziki wake.
Pita kwenye hizo kilomita 4. Kuna mabomu mengine yamewekwa kama mawe tu hivi. Mengine yamewekwa, yani ukipita ni miguu unafyekwa. Ndio hiyo buffer zone sasa ambayo Putin ameiweka kulinda pale.
Ameweka huko.
Ndio maana majamaa hawapiti. Na wao kumbuka hata juzi hapa wa Ulaya wakawa wanamlaumu Zelensky, oh hivi vita ushindi. Aliwaambia hebu njoni na nyinyi mpigane. Si mnafikiria mimi ni rais? Maana yeye amekaa kule tu anakunywa madompo ziko Ulaya.
dompo.
Dompo sijui kama ziko.
Dompo, mawaini.
Mawaini haya. Amevimbiana vitambi, amekaa mezani pale, wewe upigana, kaambia njoni mpigane muone. Yeye mnajua unapigana ni mzimu wa shetani huu. Ile nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje? Ndio huyu napigana naye.
Nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje?
Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Basi mwalimu, niseme tu kwamba kwenye kuna sitati, kuna imani fulani fulani waga wanamuomba mtu fulani awaombee kwa Mungu juu ya kutakaswa kwao. Basi inabidi pia ile Asia na huu upande wa Afrika ambao Putin analinda, pia wao wanamwambia Putin awaombee kwa Mungu
Ah, kabisa. Yule ni mtaka
kwa sababu najaribu kufikiria mwalimu, hivi bila Putin matisho ya magharibi na masilaha makali haya, hivi tunaweza kuwa watumwa kabisa ile kabisa wa minyororo tena kabisa.
kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu nilijifunza kitu sana kuhusu kwa Maduro, jinsi ambavyo walimtishia majamaa pale, lakini jamaa alipopeleka tu manuari carrier za ndege za kivita, mbona Venezuela shwari tu.
Wakanyamaza. Jamani, mimi nawashukuru sana.
Bana, tunashukuru pia, lakini kesho atakuwa na swali jingine.
Tunakushukuru sana.
Basi hamna shida.
Kesho majira kama haya, kabla Yesu ajaje.
Kwani Yesu anakuja kesho huyu naye?
Ila umepiga chombo kama hiki tena.
Hongera sana.
Kesho atapiga kitu muinuko,
Asante sana mwalimu kwa elimu kubwa sana hii.
Nashukuru sana bwana.
au sio?
Haya basi tutaonana jamani.
Hamna
Haya
Sawa sawa.
shida.
bwana,
Haya.
Tukutakie kazi njema. Kama utafanikiwa kumuona ndugu yetu DJ, mwambie tunataka mziki na huko.
Asante na nyinyi pia. Na nani Vladimir Putin?
Tunataka mziki ya huko pia na sio kucheza.
Si aliwaletea hapo Niger hapo, umesahau?
Bado kuna maeneo fulani tutakwambia kesho.